Kuna ile time uliomchokoza kaja, lakini kuna time pia anaweza asije afu yote akawa sawa tu. Time hii Platnumz amechokozwa na amekuja kwa majibu kadhaa baada ya Madam Mange Kimambi kumchokoza yeye mwenyewe Simba kutokea mbuga ya Tandale. Mimi naitwa Samba, unachokitazama ni GOSSIP. Sasa hivi make sure mwanangu unadropisha hapo down comment yako, lakini pia usisahau the way una subscribe ndo tiketi yako ya kuingia town. Yani kiingilio chetu hapa Gossip Unlock ni kidogo sana, ni vile ambavyo una subscribe halafu mambo yanakaa mwake mwake ile kindakindaki. So Platnumz amemjibu Madam Mange Kimambi. Nafikiri moja kati ya kitu kizuri pia ambacho Lokole mwenyewe alikizungumza juzi kati ni kwamba Platnumz amekuwa anachokozwa sana, lakini ni kama amekuwa hajibu hivi maswali ya watu ambao walikuwa wanatamani kuona anajibu hata kidogo. Unajua zile wamekuwa kama hawa ndugu zake wanaomzunguka wanajulikana kama chawa, ndo wanahusika na majibu ya maswali ya raia ambao wanatamani kufahamu vitu vingi kutokea kwake Chibu Dangote. So time hii amejibu bwana, na kitu ambacho madam mwenyewe Kimambi alikuwa anafahamu, anatamani kukifahamu nafikiri ni kuhusiana pia na uvaaji wa hizi accessories ambazo anazivaa Platnumz mwilini mwake, yani almaz hizi, hii mivyeni mikubwa mikubwa, kodi zenyewe kuanzia hapo. Hivyo nakumbuka Janjalo ashawahi kufunguka kwamba yeye ndo janja ambaye anavaa kuliko majanja yote hapa town, au vipi? Sijui kwa nini, yani sio majanja tu, wasanii wote anawafunika, kina Vivan Boy ambao walikuja wakalalamika fulani, lakini Platnumz ilikuwa amechill. Moja kati ya kauli ambayo aliongea Kimambi mwenyewe ni kwamba alimtaka Platnumz apunguze kuvaa midosho kwa sababu hiyo inampelekea hata unapokuja uchambuzi wa watu kama Forbes kwa wasanii wanaomiliki mkwanja mrefu na nini, inamkosa kwa sababu anaonekana anavaa vitu fake sana. So ikaonekana kama washikaji hawavai vitu OG, kama hizi almasi zinakuwaga so zile, so ndio maana hata watu wa Forbes wakija kufanya research zao wanawakosa kabisa kwamba jamaa inawezekana wakawa wapo vizuri kwenye upande wa mafanikio, so wapunguze hizi mambo. Lakini kwetu sisi ambao tumekuwa tunamfuatilia Platnumz mnyama mkali vizuri, tunahisi kama mshikaji anatupia unyama mwingi, kodi nyingi, yale machain, yale magori mdomoni, meno nini, masilva, huwa tunaona ni vitu fulani vimekaa. Kumbe kuna watu wanaona mbali bwana, wanaona kabisa this is not real, hii ni real. Yani hapa kuna ufeki mwingi, afu hapa kupopoa. So moja kati ya kitu ambacho ameshauriwa mnyama mkali na Kimambi mwenyewe kwamba ukitaka siku nyingine usionekane wa chini, basi punguza kuvaa vitu feki, yani midosho au vipi. So Platnumz amemuonyesha picha kwamba sikiza, mimi sio mtoto mdogo, mimi napiga kodi, napiga unyama mwingi mpaka wanyama wenyewe wanaogopa. Ameposti picha karibia ngapi hivi, ili nijibu tu kwa Mange, kwa sababu baada ya Mange kuzungumza kumtaka mnyama mkali asivae midosho, ameposti picha ambayo inaonyesha vitu vya ni accessories zake za almasi karibia kibao, yani ile mivieni nini, afu kuna ile pete lake moja kama fuvu hivi linakaga mkononi pale, ameliposti pia. Unakumbuka Platnumz pia ashawahi kuandamwa sana na hii skendo ya kuwa na fuvu ofisini kwake. Akasema si fuvu kama watu wanavyofikiria eti nini nini, ili ni fuvu ambalo kosti yake sio ya kitoto, unajua zile. Sasa hivi mkononi pia yuko na kifuvu fulani hivi ambacho ni cha almasi kinawaka ile kinoma noma. So ameiposti pia Kimambi aweze kuiona afu aseme tena kwamba hii midosho au vipi. So nabii kupitia press ya comment hapo down pia kuhusiana na midosho ambayo Mange anasema inampotezea ama inamshusha brand Platnumz mchizi wetu. Kama unaamini pia mnyama mkali huwa anatupia midosho, mimi naamini zile ni brand kali na ameamua kuposti vitu vikubwa sana vya thamani Platnumz. Na njia nyingine ambayo ameamua kuwajibu Forbes kwamba yuko vizuri ni aina ya gari ambazo amekuwa anazinunua time hii. So amepandisha status yake na alikuwa anawajibu hawa wanajiita kina Kote ambao waliwekwa mpaka nafasi za 15 hivi kwenye majarida ya Forbes.
Kitu ambacho kilimuuma Simba na akasema Forbes mimi niko na manager, so time nyingine mkitaka kunichunguza kunizungumzia mnichunguze kwanza, alafu baadaye mje na mastori yenu au vipi? So mnyama mkali amejibu mapigo kwa Mange alikuwa anatamani kujua accessories zake kama ni fake au real, lakini mizigo imepostiwa na inaonekana ni OG. Unalitizama GOSSIP chama la wana, waambie majirani zako sasa hivi tenga nambari 1 limewaka, sit na enjoy. Sasa sijui unasubiri nini hapo ulipo. Make sure pia unadropisha down comment yako mnyama mkali Simba kupitia vyeni vyake vyote ambavyo ameposti, pia utakwambia unaizungumzia vipi hii. So make sure pia ukosi time nyingine vipindi ambavyo vinaendelea kudrop hapa Gossip Unlocked. Tomorrow is another beautiful day. Kwenye Mtuzi C microphone wananiitaga Mtumbadi Samba, yani XAMBA. Popote ambapo unapatikana sasa hivi, ningetamani kuona flag ama bendera zote za nchi yako. So ukishindwa kuelekea flag hapo chini, pia make sure unaniandikia sehemu ambapo unatokea. Zuzu kutokea Oman, na kubali kile ambacho nakifanya. Tomorrow ndo ile siku pia.